Uhali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Ni siku nyingine tena na saa nyingine ambapo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kujua historia za wanamuziki wa muziki mtakatifu nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ili tuweze kufahamu basi ni lini walianza majiundo yao, changamoto walizokutana nazo na mambo mbalimbali ambayo watapenda kutushirikisha katika kipindi chetu. Na siku hii ya leo niko na mgeni wangu mwanadada mahili kabisa, soloisti kutoka hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, dada Luciana Philipo, ambaye atakwenda kutusimulia na kutushirikisha historia yake ya maisha ya kimuziki, tupate kufahamu ni lini alianza na ni yapi aliyopitia mpaka hapa ambapo anaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu katika vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Habari za Kigamboni?
Hawajambo, nashukuru Mungu.
Tunajua watu wanasema ukitokea Kigamboni ni kama unakuwa umejenga, ni wachache ambao wamepanga kule. Asante, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Sasa kabla ya yote tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Amina. Mtakatifu Cecilia, soma waimbaji wote, watakatifu wote wa Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuombe. Tuombe.
Amina. Asante sana dada Luciana, karibu sana.
Asante.
Naona una tabasamu safi kabisa. Karibu sana bana.
Asante sana.
Hapa ndio studio kwetu Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Ushawahi kufika?
Nimefika, nishafika.
Okay, karibu sana. Sasa tupate kufahamu kwa faida ya mtazamaji wetu mpendwa sana, huyu Luciana ni nani kwa maana ya kuzaliwa, makuzi, elimu, mpaka hapa ulipo unafanya nini? Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa majina naitwa Luciana Philipo, ni mwimbaji wa kwaya Katoliki. Natokea parokia Bikira Maria Consolata Kigamboni, naimba kwaya Bikira Maria Consolata Kigamboni. Elimu yangu ya awali, yani nursery school, nimesoma katika shule inaitwa Kilombero Nursery School. Primary nimesoma Rahaleo Primary School. Olevo nikasoma Tungi Secondary School. Advance nimemaliza pale Iringa Girls. Na kwa sasa hivi niko chuo kikuu cha Dodoma, naingia mwaka wa tatu, mwaka wa mwisho.
Hongera sana.
Asante.
Unaendelea kukaza buti kuitafuta elimu kama maandiko matakatifu yanavyosema, itafuteni sana elimu, msiache iende zake.
Ndiyo.
Kwenye hayo maeneo ambayo umesoma, naona kama maeneo mengi ni ya Morogoro.
Hamna. La Tungi ipo kule kule kwetu Kigamboni.
Tungi ni wapi? Kigamboni. Aisee, Morogoro kwa kuna Tungi basi nikajua. Na hiyo Rahaleo zote ziko hapa eh?
Hamna. Zipo hapo Kigamboni.
Oh, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Kwa sasa hivi uko Dodoma pale ukiendelea kujifuafua kidogo.
Asante. Ndio.
Hongera sana. Hasa tupate kufahamu mwanzo wa maisha yako ya kimuziki ulikuwaje na kipi ambacho kilikuvutia kuingia katika maisha hayo ya kimuziki.
Amina.
Tuanzie tu kwa achana na huku kusolo ambako kumetufanya leo tukuite hapa. Kule kupenda tu kuimba ilikuwa ni lini na ilikuwaje?
Amina. Safari yangu ya uimbaji ilianzia Utoto Mtakatifu mwaka 2012 kama sikosei.
Wapi huko?
Pale pale Kigamboni. Kipindi ambacho nilikuwa nimeanza Utoto Mtakatifu, dada Jacqueline Kazimoto ndo alikuwa anakaribia karibia kumaliza.
Kazi moto.
Yeah. Kwa safari yangu ilianzia hapo Utoto Mtakatifu, nikawa naimba imba kipapa pale mpaka 2020. Baada ya kufika form 4 nikawa kama mlezi wa watoto nawafundisha hivyo. Tulikuwa na Mwalimu Festo kama unamfahamu.
Au ukawa umekuwa sasa, yes. Nampata.
Baada ya kumaliza form 6 sasa ndo nikahamia katika uimbaji wa watu wazima. Nikaachana na watoto. Ndio. Nilijiunga na kwaya ya Bikira Maria Consolata Kigamboni. Ni mwalimu wangu ambaye alinifundisha olevo akanileta kwenye ile kwaya, na yeye alikuwa anaimba katika hiyo kwaya.
Nani huyo?
Anaitwa John Kanyoro. Yeah. Baada ya kufika kwenye ile kwaya, nashukuru watu walinipokea vizuri, nikakabidhiwa kwa mwalimu anaitwa Mwalimu Julius James. Baada ya kufika pale nikaanza kuimba. Kwa mara ya kwanza nilikuwa bado ile naimba kama mtoto, Mtoto mtakatifu, napaza sauti.
Kitoto kitoto ile na kasauti kale nini? Mtoto mtakatifu.
Sasa kuna mdada katika hiyo kwaya anaitwa Esther Kihongola, mpaka leo bado tupo naye.
Nikamwambiaje Mwalimu Juri, mimi natamani kuwa kama Esther. Nilikuwa napenda vile anavyopanda pale juu kusolo naniliu Zaburi, ehe.
Mm. Mm. Nyimbo za katikati ndio.
Akaniweka karibu sasa na ehe.
Mm.
Akanifanyisha mazoezi jinsi ya kuimba sauti kutoka tumboni, maana kipapo tulikuwa tunaimba sauti inatoka kooni.
Mm. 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 Kutoka shingoni, yes.
Ehe. Akanifundisha pale, nashukuru Mungu.
Mm.
Nilianza anza kuimba hivyo kidogo. Kuna wakati nilikuwa naimba afu nakosea wananicheka hivyo.
Mm. Mm.
Kwa yani jinsi walivyokuwa wananicheka na mimi nikapata ile nguvu ya kuendelea kujifunza.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna siku Mwalimu Juri alinifundisha mashairi ya kuimba Zaburi, akaniambia Jumapili lazima ukaimbe, usiogope utaweza.
Mm. Mm. Wakati huo kwenye kwaya wewe ndio mdogo kuliko wote au kulikuwa na wadogo wengine? Mm.
Walikuwepo baadhi ya wanachuo, kwa sababu kwaya yetu mara nyingi pale kuna kuwaga na wanachuo wale wa Mwalimu Nyerere.
Mm. Mm. Yes, yes.
Kwa wanavyokuwa pale chuo wanakuwa karibu na sisi.
Mm. Ndio.
Ndio.
Mhm.
Sasa hiyo siku baada ya kufika pale kuimba Zaburi, yani kwanza nilihama key.
Mm. Mm.
Sasa kwenye azimisho la misa.
Kwenye adhimisho la misa hapo.
Shairi la kwanza limeanza, nimehama key.
Mhm.
Nikasema Mungu wangu, haya mashairi yanayoendelea niendelee kuimba au nisome tu afu niondoke?
Mm. Na ulijua kabisa kwamba hapa nimeingia.
Hapa nimeingia mtego.
Mhm.
Nikasema mimi naimba liwalo na liwe.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka kwenye misa, nilichekwa sana sana.
Ah, naona kwa wenzako.
Ndio. Kwa mara ya kwanza kabisa.
Oh. Mm.
Kitendo kile kilifanya mimi nizidi kupambana.
Kupambana. Mm.
Baada ya hapo mwaka huo 2000 na maana kwaya ilianza 2023 baada ya kumaliza form 6 nilijiunga.
Mm. Ndio. Mm.
Mwezi wa 11 nikaenda chuo kikuu cha Dodoma.
Mm.
Kufika kule sasa nimetoka huko kidogo najua kuimba ile utu uzima.
Mm.
Nimefika kule chuo nikawa tu hivyo, sijataka kujiunga kwenye kwaya, japo nilielekezwa kuna kwaya inabidi ujiunge, ni kwaya nzuri sana hapo UDOM.
Mm. Mm. Kwa mtu ambaye tayari ameshasoma kile chuo.
Ehe, ni ndugu yake anakashusha, anaitwa James.
Mm. Mm.
Yeah. Baada ya kufika pale chuo nikawa tu hivyo naenda naenda hivyo, naona tu watu wanaimba hivi, lakini sikuwa natamani ile kujiunga.
Mm.
Yeah. Baada ya muda kidogo nikakutana na huyo mwalimu anaitwa Nicholas Ntakandi, kwa jina maarufu hapo UDOM anatambulika kama Teacher Toronto.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo akaniambiaje kuna kwaya huko koleji yetu, kuna maana kule UDOM kuna vikoleji koleji vingi.
Mm. Vingi, yes.
Akaambia kuna koleji fulani huku kuna kwaya ni mpya inaitwa Familia Takatifu.
Mm.
Nikasema sawa, siku nitakuja kufanya mazoezi na nyinyi.
Mm.
Kitendo cha kufika tu siku ya kwanza kuanza mazoezi, wale watu wali appreciate uimbaji wangu.
Mm. Kwa mara ya kwanza ndio umeanza kujiunga na kwaya ya chuo sasa. Ulikuwa unajiunga na kwaya yoyote?
Sijajiunga na kwaya yoyote.
Mhm. Mhm.
Wali appreciate ule uimbaji wangu.
Mm.
Baada ya kumaliza pale zoezi, nikafuatwa, dada, tunaomba namba zako, uwe unatufundisha kama unavyotufundisha.
Mm. Mm.
Siku zikazidi kwenda, zimezidi kwenda.
Mm.
Pale UDOM mara nyingi sana kwenye zile misa, tulikopo yale mashairi ya Zaburi, tulikuwa tunaimba tu, hakuna ile soloist sijui nini.
Mm. Ah, ile yes. Mm, mm, mm.
Sasa yule mwalimu ambaye alinileta pale akasema, Lucy, tunataka tufanye kitu kimoja.
Mm.
Tunaomba utubadilishie ile liturujia. Katika kuimba kwenye Zaburi kama hivi tunavyoimba kawaida, uende pale siku moja ukajaribu kunini kusolo.
Mm. Mm. Mm.
Ndo kwa mara ya kwanza nikaenda pale nikaimba, niliimba vizuri, sikuwa makini, nashukuru Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Niliimba vizuri. Baada ya kuimba mimi kutoka pale, kwaya zingine sasa na college zingine
Mm. Akapiga ule mfumo. Mm.
wakaanza kuiga ule mfumo mpaka sasa hivi.
Mm.
Mfumo mwingine ambao aliuanzisha mwalimu wangu ambaye anaitwa Teacher Toronto ni huu, ile baada ya kuimba kwenye misa anakuita mjaribu kuimba hapa tuna posti nini ile kapera.
Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo sasa watu nao wakawa wanazidi kupenda, wanazidi kupenda.
Mm.
Kwa ndo hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Sasa turudi nyuma kidogo kwenye mwanzo wako wa safari ya uimbaji kwenye kwaya za watu wazima pale Kigamboni. Umesema kwa mara ya kwanza ulivyopewa nafasi ya kuimba wimbo wa katikati ulikosea sana na ukarudi baada ya misa wakakucheka sana. Sasa maisha yaliendeleaje baada ya kule kuchekwa ukiwa pale kabla ya hujaenda chuo kule? Uliendelea kufanya bidii wakakuamini tena siku nyingine ukapita ukaimba vizuri, au ndio ilikuwa mwanzo na mwisho baada ya kukosea?
Hapana, haikuwa mwisho.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka pale nilivyokosea, mwalimu wangu Julius James alinifuata akasema hivi, Lucy unaweza.
Mm.
Siku ya kwanza inakuwa ni ngumu.
Yule aliyekuamini. Mm.
Aliniamini. Siku ya kwanza inakuwa ni ngumu, lakini ukizidi kukaza buti utafanya tu vizuri.
Mm. Mm.
Nikasema sawa. Ndio nikaa karibu sana na huyo anaitwa Daesta Kiongola, Esther Kiongola.
Mm.
Akawa ananifundisha kunifundisha. Kuna siku nikapewa kuimba zaburi misa ya pili.
Mm.
Niliimba vizuri, nashukuru Mungu.
Pale pale kabla hujaenda chuo.
Pale pale kabla sijaenda chuo.
Mhm. Kwa ulipata nafasi mara mbili pale ukiwa Kigamboni. Ya kwanza uliokosea na ya pili uliofanya vizuri.
Mara mbili.
Na ukaendelea vyema.
Kaendelea vyema, nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Unaonaje utume wa uimbaji sasa tangu umejiunga mpaka sasa hivi ambapo unaendelea, unajisikiaje kuwa sehemu ya waimbaji wa muziki wa Mtakatifu wa Kanisa Katoliki nchini?
Kwa kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri sana.
Mm.
Kwa sababu siku zote nasema kuimba ni kusali mara mbili.
Mm.
Kwa mimi vile ninavyoimba ni sawa sana kusali mara mbili. Pia nashukuru Mungu, kuna baadhi ya watu wanasema nawabariki sana kwa jinsi ninavyoimba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, najisikia vizuri sana.
Hongera sana.
Asante.
Unafikiri muziki umekufungulia dunia kwa kiasi gani? Yaani ni kwa namna gani muziki umekusaidia kufikia hapo ulipo? Pengine kwenye masuala ya kiuchumi au kwenye kukutana na watu na vitu kama hivyo.
Muziki umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Kama ile kutambulikana kwa watu wengine wakubwa ambao yani sikutarajia kabisa hata siku moja kukutana nao.
Mm. Mm.
Ndio, kama kina Maximilian Mashamba alikuwa ananiona tu hivi kanisani enzi zile.
Mimi Mashamba. Mm.
Lakini sasa kupitia muziki sasa hivi nakuta kwenye hivi vipindi vya Ijumaa hivi ananiita naenda naimba hivyo.
Lakini sasa hivi ni marafiki. Mm.
Na kuna siku alishawahi kuja kule Dodoma, waliniita nikaenda kuimba.
Mm. Nafikiri kwa mara ya kwanza mimi ndo nilikuona pale nikaona huyu dada kama ana kitu fulani hivi. Hongera sana. Hongera kwenye kipindi chao cha Friday Melody Moment, sijui something like that.
Asante. Yeah. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hongera, hongera sana. Wewe ni mtoto wa kike na unafanya muziki. Unawezaje kukabiliana na changamoto za kike kike katika safari yako ya maisha ya kimuziki? Mm.
Changamoto ziko nyingi sana sana.
Mm.
Lakini Mungu ni mwema, namshukuru, nikisali hivi ananiepusha na hizo changamoto, namshukuru Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Wapo watu ambao wanatamani sana kuwa kama Luciana.
Wapo.
Wanatamani kwamba natamani na mimi niwe kama Luciana. Wanatamani sana sana sana. Inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawapata wanakata tamaa kwamba siwezi kuendelea.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye umesema umekutana na changamoto lakini unaendelea kukabiliana nazo. Sasa wewe kama dada yao au kama role model wao, unawaambiaje watu ambao wanatamani kuwa kama wewe lakini wanakata tamaa?
Kwanza kabisa
Mm.
unapohitaji kufika sehemu, kitu cha kwanza kabisa ni kumuomba Mungu kwamba nahitaji kufanya hiki kitu fulani, lakini bila nguvu zako Mungu siwezi nikafika.
Mm. Mm.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutokata tamaa.
Mm.
Yaani kila kitu unapoangushwa hivi na mtu, yani usikate tamaa.
Mm.
Kwa mfano ile nilivyochekwa mimi, kama ningekuwa mtu wa kukata tamaa, nisingekuwepo hapa.
Mm. Mm. Yes. Usingekuwepo hapa. Mm.
Kwa hiyo nilichukua ile situation kama njia mojawapo ya kujifunza.
Mm.
Kwa hiyo nawashauri wanapotaka kuhitaji kufanya kitu vizuri, wasikate tamaa, wamuombe Mungu ili kufika pale ambapo wao wanahitaji.
Mm.
Ndiyo.
Baba Lucy na Mama Luciana wapo?
Babangu alishafariki baada ya kumaliza form 4.
Oh, pole. Apumzike kwa amani.
Amina. Mama yupo.
Mama anajivunia vipi kwa mtoto wake Luciana? Soloist anasimama pale mbele, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ana jamani, mwanangu huyu ametoka tumboni kwangu.
Of course, mamangu pia anapenda kuimba, ila sasa ule muda wa kujichanganya kwenye kwaya, majukumu mengi, anakuwa anakosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tangu nimeanza ile kuimba kipapa, mama alisema hivi inabidi uwe unaimba mpaka yani tukiwa mkubwa usiache kuimba, hata kama mimi leo nipo duniani nikawa sipo, hii kitu usiache.
Mm. Eh. Mm.
Of course mamangu anasupport sana hiki kitu ambacho nakifanya.
Mm.
Anaweza akanikataza nisiende sehemu nyingine, ila nikimwambia naenda kuimba ananiruhusu mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Shukuru.
Tunamshukuru Mama Lucy, tunakushukuru kwa kuendelea kumsapoti mwanao. Wako wazazi ambao wanawazuia watoto wao wasifanye vitu kama hivi, ingawa tumetofautiana mitazamo. Kuna wazazi ambao wanaona pengine kwaya sio sehemu nzuri sana kwa watoto au sio sehemu nzuri sana kwa vijana wao kulingana na mazingira ambayo wanayaona. That's why wanawazuia. Lakini kikubwa ni kujitambua, ni kujithamini mwenyewe na kuona kwamba naweza nikafanya na nisifanye chochote kibaya ambacho kinaweza kanirudisha nyuma kimaisha na kiroho. Hongera sana. Kuna changamoto gani yoyote ambayo ushawahi kukutana nayo ukakata tamaa? Yaani ukasema hii sasa au niache kuimba mimi jamani, niache kusolo. Mm.
Changamoto ziko nyingi sana.
Mm.
Moja ya changamoto ni ile Kwenye hivi vikundi vyetu hivi, hasa kwenye kwaya, kuna wale ambao wanapenda sana uendelee na kuna wale ambao wanadidimiza sana kutoendelea kwako.
Mm. Mm.
Kwa yani kuna baadhi ya maneno maneno ya watu wanasema, ah, yule hajui kitu, sijui hawezi kufika, sijui nini.
Mm. Mm.
Basi hizo nazo ni changamoto ambazo zilinifanya mimi kuna namna nikisikia yale maneno yalikuwapo yananikwamisha kibinadamu.
Mm. Yana kibinadamu hiyo. Mm.
Lakini nikasema nikikalia kusikiliza maneno ya watu sitofika kule ambapo mimi nahitaji.
Mm.
Nilisali sana, nikaomba sana.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Kabla hujajiunga na kwaya, kuna namna ulikuwa una wish kwamba siku moja nije niimbe kwaya wakati uko utoto mtakatifu pale, kwamba unasema ipo siku na mimi nikiwa mkubwa niimbe kwaya, au ilitokea tu ukajoin?
Hamna.
Mm.
Kwa kweli kipindi kile nilivyokuwa mtoto,
Mm.
yani kuna mtu ambaye alikuwa ananifanya mimi nipende kuwa kama yeye, dada Jacqueline Kazimoto.
Mm. Mm.
Tuko naye pale parokiani.
Kazimoto, yes. Mm.
Kwa vile anavyoimba imba vile, anaenda pale anaimba zaburi nini hivi, yani of course namfuatilia sana yule mdada, namfuatilia sana.
Mm. Mm.
Kwa yani kupitia yeye na baadhi ya watu wengine pale parokiani walinifanya mimi nipende kutamani kuwa kama wao.
Mm. Kama wao. Mm.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Umemtaja Jacqueline Kazimoto kama mmoja wa role models wako katika utume huu wa uimbaji na kwa namna pekee kusolo.
Ndio.
Kuna watu wengine ambao wanakuvutia, ambao unapoendelea kufanya majiundo taratibu taratibu unatamani sana ufikie level zao. Kwa upande wa solo tunaweza tukawatambua kwa namna pekee.
Wa kwanza kabisa ni dada wa wote, dada Despina.
Dada wa wote. Dada wa taifa.
Dada wa taifa, dada Despina na huyo Jacqueline Kazimoto, dada Esther Kiongola, Triza Mato from Kenya.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Ya, ni hao tu.
Hongera sana.
Asante.
Sina shaka wamekusikia na wamekuona. Ushawahi wasiliana nao au mmoja kati yao, either Triza au Despina, tukiachana na Jacqueline ambaye mnakutana mara kwa mara sana Kigamboni?
Despina kuna wakati nilikuwa nawasiliana naye kipindi cha nyuma sana.
Mm.
Ndio, kuna baadhi ya vitu alikuwa ananielekeza elekeza, lakini baada hapo nilipoteza mawasiliano yake.
Mm. Mm. Lakini ushirikiano wake ulikuwa ni mzuri sana kwa kile ambacho unamhitaji.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Kuna wimbo wowote ambao unaupenda kuliko nyingine zote? Yaani unasema inaweza ikawa nyingi, ila kwa namna ya pekee huu jamani, mimi nikiusikiaga unakonga sana moyo wangu.
Uf, nyimbo zipo nyingi, ila kuna ile wimbo unaitwa Imani Yangu.
Mm. Imani yangu ni wa nani huo?
Tunzi wa
Umemsahau. Tuimbie pengine tutakumbuka sisi.
Aya, sawa.
Mhm.
Najivuna hakika ninaye Yesu, imani yanambia kuwa sijapotea, kuitwa Mkatoliki niko njia sahihi, ambapo Yesu Kristo aliweka misingi yake, tena alimkabidhi funguo Mtume Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Usiumbishwe ndugu imani yako.
Haya, mtazamaji wangu mpendwa, utapima mwenyewe. Huyu ndio dada Luciana Philipo ambaye ni mwimbaji wa kanisa Katoliki nchini Tanzania, lakini kwa namna ya pekee kabisa anafanya kwa namna ya pekee usoloisti. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza kwa utume ambao anaendelea kuufanya. Sauti ndio hiyo, umesikia mwenyewe, ongeza na mwingine.
Nitamuhimidi Bwana.
Sawa.
Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu.
Katika Bwana yangu, nafsi yangu jisifu, itajisifu, wanyenyekevu
Nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu Wasikie wafurahi, tukuzeni Bwana pamoja nami, tuliadhimishe jina lake pamoja.
Mtukuzeni Bwana, Bwana pa nami pamoja nami tuliadhimishe jina lake moja. Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu jisifu, itajisifu, wanyenyekevu wasikie wafurahi.
Nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wafurahi. Tukuzeni Bwana pamoja nami, tuliadhimishe jina lake pamoja.
Mtukuzeni Bwana, Bwana pa nami pamoja nami tuliadhimishe jina lake moja. Hongera sana Luciana.
Asante.
Hongera sana. Mwenyezi Mungu amekujalia sauti nzuri nzuri ambayo kwa uradhi wa moyo wako umeamua uitumie kumtumikia yeye. Wewe, wapo wengi ambao wamejaliwa sauti nzuri lakini utamkuta yuko nemba sukari, shuga sukari na vitu kama hivyo.
Amina.
Lakini yote ni mema, tunakushukuru na tunakupongeza kwa utume huu ambao unaendelea kuufanya.
Ndio.
Kule chuoni sasa, wewe ni mwanafunzi lakini wakati huo unapenda sana ugrow au ukue kwenye utume wa uimbaji.
Amina sana.
Unawezaje kubalance yote haya mawili? Ukiendelea na masomo wakati huo unatamani uendelee kukua katika kipaji ambacho Mungu amekujalia.
Kwa kweli kule chuo kuna muda kabisa napanga ratiba kwamba muda fulani, of course kule chuo mazoezi sana sana yanaanzaga saa 11 jioni, muda ambao vipindi mara nyingi vinakuwa havipo. Kwa unakuta huo muda ambao vipindi kule havipo, hata kama nimechoka sana inabidi niende, kwa sababu watu wengi sana huwa wanapenda uimbaji wangu na wanajifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unapangilia ratiba zako vizuri na mambo yanaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wako baadhi ya masoloisti ambao wanatumia mbinu mbalimbali kuzilinda sauti. Ukiwauliza wengine wanasema mimi natumia vyakula vyote, natumia vinywaji vyote, natumia kila kitu lakini sauti yangu inabaki imara kama ilivyo. Kuna wengine wanasema mimi situmii vinywaji vya baridi, mimi situmii sijui chumvi nyingi, sijui situmii nini, nini na nini. Mimi natumia bamia sijui kuimarisha sauti na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako unawezaje kutunza hiyo sauti ili endelee katika usikivu ambao mtazamaji anaweza msikilizaji anaweza akausikia vizuri na akafurahia?
Amina. Kwanza kabisa vitu ambavyo navitumia mimi katika kujenga hii sauti ni ulaji wa tangawizi sana sana. Natafuna sana tangawizi. Pipi kifua pia
Vipi kifua hivi inatengeneza sauti eh?
inatengeneza sauti. Kitu kingine mazoezi ya pumzi, yani before kuingia zoezi huwa nachukua hata dakika 3 kukimbia uwanja hivyo. Na vitu ambavyo nimeviweka sana mbali, matumizi ya pilipili, vitu hivi vya baridi, ulaji wa karanga, ubuyu, chipsi kidogo sana, kidogo sana. Japo sio nzuri pia.
Kidogo sana wapi bana?
Japo sio nzuri pia. Ndio.
Kuna mwalimu yoyote ambaye anakusimamia katika kukuelekeza pengine namna ya kutunza sauti na vitu kama hivyo?
Ya, yupo. Anaitwa Fabiano Joseph.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Kwa hiyo anajaribu kuwa karibu na wewe ili kuendelea ku Hongera sana.
Ndio. Ndio. Asante.
Tunakupongeza Luciana, tunakupongeza kwa utume ambao unaendelea kufanya, ni utume mzuri. Wanasema moja kati ya sifa za soloist ni kujiamini. Kujiamini kwanza yeye ili wale wanaomsikiliza waendelee kumwamini kwa kile ambacho anakiwasilisha kwao.
Ndio.
Kwa upande wako huo tunakupongeza kwa namna ambavyo unaendelea kujitoa na namna ambavyo unaendelea kufanya majiundo kuelekea level nyingine nzuri ambazo unatamani kufika. Hongera sana kwanza katika hilo.
Asante.
Malengo yako ni nini sasa wewe kama soloisti ambaye unaendelea kukua kwa baadaye? Unatamani kitu gani kifanyike kwako au unataka kufanya nini ambacho sisi watazamaji tukisubiri kutoka kwako?
Kitu ambacho natamani ni kufika level ya juu kabisa. Maana sasa hivi mimi kwa upande wangu naona bado sana. Kwa hiyo nipo kujifunza kupitia watu ambao tayari nimewataja. Ndio. Kitu kingine ambacho mkitegemea kutoka kwangu ni kuendelea kutoa tena nyimbo. Ndio.
Kuna nyimbo yoyote ambayo umetoa kipeke yako peke yako ambayo iko public tayari kwamba hata mtazamaji akitaka hapa kuiona pengine aende YouTube, au umeshirikishwa tu na kwaya zingine umesolo katikati ya kwaya
Zipo kama 3.
za peke yako?
Hapana, nimeshirikishwa na kikundi.
Okay. Ni zipi?
Ndio.
Na ni kwaya gani ambayo imeimba?
Ni kikundi kinaitwa Pins Production, kipo kule Dodoma.
Mm. Mm.
Na aliyenileta kwenye hiki kikundi ni Fabiano Joseph.
Mm. Mm.
Kwa mara ya kwanza kabisa alinitafuta, akaniambia kuna wimbo huku unabidi uje kurekodi unaitwa Mcheni Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia hivi, imba shairi la kwanza kama solo. Nikaimba na shukuru. Baada ya kutoka wimbo ule, kwa mara ya kwanza kabisa ndo siku yangu ya kwanza kabisa kurekodi solo.
Mm.
Nilivyojisikia mimi mwenyewe sikuamini.
Kwamba huyu ni mimi au?
Eti huyu ni mimi au? Ndio, baada ya hapo
Ilikuwa ngumu kiasi gani? Mm.
yaani kwanza iko kipande cha kuimba nilirudia sijui karibia mara ngapi.
Mm. Kwa sababu unakosea ile hofu.
Nakosea, ndio.
Mm.
Unakuta muda mwingine mpaka yani anakasirika sasa.
Mm.
Rudi, anakasirika.
Producer.
Rudia bwana, sitaki ujinga, sitaki mchezo.
Mm.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana Luciana. Sisi tunakutakia kila la heri. Tunakutakia heri nyingi katika utume ambao unaendelea kufanya. Usikate tamaa. Tunajua changamoto nyingi, si hujaolewa? Unacheka. Sasa inaweza ikatokea umepata mchumba ambaye pengine ni tofauti na dhehebu lako, ambalo kwa namna yoyote ile unaweza ukapoteza tuseme ule mwelekeo. Kwa sababu ikitokea, sio hatusemei kwamba itatokea, lakini ikitokea labda umekuwa Muislamu, utasolo nini ndugu yangu? Utasolo kaswida. Kwa hiyo sisi tunakutakia yote mema. Mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Asante.
Kama pengine amekupangia utakuwa hivyo, sawa, lakini tunakuombea zaidi uendelee kuwa katika imani hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, ili sisi Wakristo wenzio au waumini wenzio tuendelee kufaidi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia katika kipaji chako hiko cha uimbaji.
Amina. Nashukuru.
Kuna social networks ambazo unazitumia, pengine mtazamaji akitaka kutafute na nini akupate kwenye Facebook, labda Instagram, sijui nini.
Mpaka sasa hivi natumia sana sana TikTok.
Mm. Mhm.
TikTok ndo sehemu ambayo natumia sana.
Mm.
Kule YouTube nina account lakini sijaweka kitu.
Mm.
Ila natarajia baada ya miezi kama miwili hivi kuna wimbo wangu wa peke yangu nitaweka.
Mm. Mm.
YouTube natumia jina la Luciana Philipo, TikTok natumia jina la Luciana Philip.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Labda kama kuna mtu ambaye anataka akutumie kwenye kazi yake ya kimuziki, au anataka kushirikishe kazi, labda kwaya inaimba, anataka usolo ndani yake, au anataka kuita kwenye Dominika, wimbo katikati, anaweza akakupataje?
Kwa mawasiliano labda ya simu, sio naweza nikataja pia.
Mm. Haina shida, yote kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mtazamaji anataja namba ya simu, lakini ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Karibu.
Aya, kwa WhatsApp namba natumia 07 07 83 39 91 70.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa namba ya kawaida natumia 07 58 54 03 55.
Asante sana. Mtazamaji mpendwa, hiyo ndio namba ya dada Luciana Philipo. Kama unataka umtafute kwa ajili ya kufanya uinjilishaji, angalizo ni kwa ajili tu ya shughuli za uinjilishaji jamani, uinjilishaji. Usije ukaja na mada zingine tena ambazo sio rafiki na mazingira hayo. Kwa hiyo unaweza kumpata kwenye namba hiyo ili aendelee kuinua kipaji chake hicho kupitia kile ambacho wewe unapenda kumshirikisha. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, dada Luciana, ujumbe wako kwa masoloisti wenzio ambao mnafanya nao utume mmoja ni upi?
Ujumbe wangu wa kwanza kabisa, tuendelee kushirikiana.
Mm. Mm.
Ukiona mwenzako kuna sehemu ameanguka, basi mnyanyue ili muweze kusonga mbele.
Mm.
Ndio. Ujumbe wangu wa pili, tusikate tamaa. Japo changamoto ziko nyingi sana katika muziki mtakatifu, lakini tunapaswa pia tusikate sana tamaa.
Mm. Mm.
Ujumbe wangu wa tatu na wa mwisho, tuzidi kumuomba Mungu. Ndio.
Asante Luciana, tukushukuru.
Asante.
Tukushukuru sana kwa kuja. Pole, najua umetoka mbali Kigamboni umekuja hapa. Pole sana kwa safari, na tunakutakia utume mwema huko uendako na mafanikio mema katika kile ambacho unakifanya. Lakini tukwambie tu kwamba sisi kama taasisi kama Jugo Media tupo karibu sana na waimbaji wa muziki mtakatifu nchini, na kwa namna ya pekee kabisa masoloisti kama wewe. Kwa hiyo huwa tunawaahidi mara kwa mara kwamba kama itatokea mnatuhitaji, basi tuwasiliane kwa namna yoyote ile, pengine kupromote kazi, au kurekodi, kwa sababu pia tuna studio za audio na video ziko hapa. Kama mnahitaji kwa namna ya pekee, mnawasiliana na sisi. Kama pengine kabei kidogo kahela kamepungua kwenye kile kiasi ambacho tunakifanya sisi, basi tutaangalia namna ambayo ya kusaidizana kwa pamoja ili nyie muendelee kumtukuza Mungu, basi na Mungu wetu aendelee kutukuzwa daima.
Amina.
Basi nikushukuru tena na nikutakie utume mwema.
Amina.
Asante. Naam, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, tukushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia matangazo haya ya kipindi hiki cha Maisha na Muziki kutoka hapa studio za Jugo Media jijini Dar es Salaam. Niseme asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Niseme asante kwa kuichagua Jugo Media kuwa sehemu bora kabisa ya kuinjilika na kutafakari neno la Mungu. Wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo katika kitufe hiko chekundu kilichopo mkono wa kulia mwa skrini yako ili uendelee kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera ni Alex Kihozi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.